Na ripoti kutoka hapa katika kitongoji cha Tumbi, kata ya Tumbi, manispaa ya Tabora, ambapo tukio ni kufuatia kijana aliyefahamika kwa jina la Joseph Madaha kukutwa ameuliwa shambani ambapo alipokuwa akifanyia kazi, huku chanzo cha awali ikidaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Na hapa tunazungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wakieleza namna ambavyo tukio limetokea.
Shemeji walipofika hapa, walipomkuta hapa, naona wamefika hapa, wakaona tochi shemeji yake. Alikuta amemwagiza amshikie kuku humu ndani. Kwa kuwa yani anainuka tu kuchukua kuku, jamaa wakatinga, akamwambia bwana, akamuuliza wewe bwana, hapo umekuja hapa wewe nani? Akasema mimi hapa nipo hapa kwa shemeji yangu. Sisi tuna shida na huyu mtu. Alipotueleza yeye sasa shemeji yake. Kaanza kupigwa pale, kapigwa sana pale, anasema apigwa sana mabapa ya panga. Baadaye ndo akawauliza, jamani, mbona mnampiga, mnakosa gani? Wakamwambia bwana, tunakupa tu sasa ujumbe kidogo tu. Tumekuja kwa huyu jamaa anafanya mapenzi sana wake za watu. Haina maana tumekuja kumuonyesha na simu hii hapa. Wakamuonyesha simu yule bwana, wakamuuliza yule marehemu, simu hii ya nani? Akasema nilimnunulia mwanamke. Ni mke wa nani? Ni mke wa mtu. Akamwambia sasa sisi tunakuwekea alama, hatukuui, tunakuwekea alama ya paka kufa. Toka mkata sikio, wakaondoka na kuondoka. Tumemkuta marehemu, sikio lenyewe tumelikuta hapa nyumbani, tumeenda kule marehemu kweli tumemkuta naye sikio hana.
Hapa mimi alikuja shemeji yangu usiku kunikuta kwangu kule nikiwa nipo Mpengeli ya Ntamba. Alikuja kule akaniambia kwamba mdogo wako kule kavamiwa kule mashambani. Tukaondoka naye tukawa tunawaambia na watu wengine, basi wakawa wanatupa ushauri kwamba tieni kwenye uongozi tumuelekee, sio kwenda nyinyi tu. Tukaja kama watu saba hivi, tukafika hadi hapa kuta hayupo, tukajaribu kuangaza hatukumuona, tukawa tunafuata sasa miguu zake alipoelekea, ndo tukamkuta mashambani kule kaanguka. Ni ombi langu la kwanza, naomba tu watoe ushirikiano, wale watu watafutwe na wakamatwe.
Kufuatia tukio hilo, Crown Media imezungumza na mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Tumbi na hapa anathibitisha kutokea kwa tukio hili.
Kwa jina naitwa Rajabu Hamsini, mwenyekiti wa kijiji cha Tumbi. Ni kweli tukio limetokea katika kijiji cha Tumbi, kitongoji cha Kipela Magharibi. Kijana Joseph Madaha ameaga dunia. Hili tukio kwa namna moja ama nyingine ni wivu wa kimapenzi, lakini mara baada ya kumfanyia hicho kitendo wale jamaa wakatoweka, huyo marehemu akajivuta kutoka kwenye nyumba yake hii hapo mnaiona kuelekea upande wa magharibi. Kwa mujibu wa ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu la ulinzi na usalama ni la wote, si la mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo wala si la jeshi la polisi. Sisi kama wadau wa ulinzi na usalama tutashikamana kuhakikisha kwamba tunapunguza hivi vitendo visitokee katika eneo letu, kutoa elimu kwa wananchi wasijichukulie sheria mikononi, lakini pia wajue kwamba jukumu hili la kulinda ni la wote.
Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Tumbi, kata ya Tumbi, manispaa ya Tabora, Adela Moses, Crown Media.